Nikilala sijui nakuona pembeni yangu, sijui nikinywa maji nakuona kwenye glasi. Yaani kwangu mimi ni vitu ambavyo havipo. Yaani bora hata usiniambie vitu kama hivyo. Yaani bora uniambie tu nakupenda basi. Ila ukiniambia hivyo nakuona kabisa ni muongo. Kwa sababu ni vitu vya uongo.
Okay, sawa. Diva the Boss, mtangazaji wa Safi FM, alisema kwamba ili kuolewa uje na mali ya milioni 500. Wewe mtu akikutaka sasa ukuweka ndani aje na kiasi gani cha pesa?
Milioni 100.
Milioni?
100.
Yaani aje nayo kabisa milioni 100 ndo anakupata.
Ndiyo, kwa sababu ninajikubali. Kama ana apite hivi.
Kama ana milioni?
Apite hivi, apite kulia.
E bana, mali ya kumchukua Witness ni milioni 100. Si unanielewa?
Yeah. Milioni 100 cash mezani.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Na hii hapa inaitwa Swahili Codes. Chimbo moja tu ambalo tunadondoka Uswahilini na tunapiga story mbili tatu na Waswahili zetu kwa vile ambavyo tunakusogezea kupitia Swahili Codes ndani ya Njaro Media. E bana, leo moja kwa moja tumestep ni kitaa ambacho anapatikana Miss Witi. Sasa tumekuja hapa kwa sababu kuna story fulani hivi ya miayusho ambayo inamhusu Miss Witi, tukaona sio mbaya, ngoja tumsogelee. Hivi kitaani kwako bwana, ukipita ni kiasi gani cha watu ambao wanakusumbua kimahusiano, ama ni watu aina gani ambao wanakusumbua? Au wewe ndo wale wanawake ambao ukipita sehemu watu hawastuki ama hawasanuki kama vile umepita? E bana, drop maoni yako, utakuja kusoma kwa lile ambalo umetuandikia. Lakini kwa upande wa Witi, mitaa ambayo anaishi bwana, anakutana na changamoto kubwa sana, kwa sababu akipita sehemu mbalimbali ni kama vile miruzi inakuwa mingi sana kutoka kwa mameni mbalimbali, wengi wakitamani kuwa naye katika mahusiano. Huyu hapa tumekusogezea kupitia Njaro Media, wakali wa update. Mambo vipi Miss Witi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bana, hii sauti yako inaweza ikawa ni moja ya sababu ambayo inapelekea miruzi inakuwa mingi, eh?
Yeah.
Sauti fulani hivi kama ya Wema.
Yeah, naikubali sauti yangu ni nzuri.
Sauti yako ni nzuri, eh?
Yeah.
Okay, sawa. Witi, wewe nasikia kwamba ni moja kati ya bidada ambaye unasumbua sana ukipita mitaa hii bwana, watu wanakuita sana. Si ndio?
Kawaida.
Wanakuita sana, eh?
Yeah.
Mpaka sasa hivi ni watu wangapi ambao unaona kabisa road ukipita wanakuita?
Oh, siwezi kusema ni wangapi. Ni wengi, yani zaidi hata ya 1000. Ni wengi na wengine wanazidi, yani zaidi ya hapo.
Wengine wanazidi.
Yeah.
Na wengi kuna ambao uliwapa nafasi labda kusimama kuwasikiliza kitu ambacho wanataka na ukabaini wanataka kitu gani?
Hivyo hivyo, ni zaidi ya mahusiano tu.
Uhusiano tu.
Yeah, hamna kingine.
Na bodi lako fulani linawachanganya mameni.
Kawaida.
Kawaida, eh?
Yeah.
Okay, sawa. Witi bwana, ningependa kufahamu kwa sababu kelele zimekuwa nyingi sana mitaa hii mpaka tunafunga safari Njaro Media kukufata, kelele zimekuwa nyingi sana. Si unanielewa? Witi, niambie ule ukweli. Wanaume wangapi wanakusumbua kwanza kwenye simu?
Ni wengi sana. Ni wengi, siwezi kusema ni wangapi.
Kwa siku unapokea simu ngapi?
Hey, ni wengi zaidi hata 300.
Wenye pesa zao,
Wote wenye pesa ambao ni pesa hivyo.
watoto wadogo wale mayanki yanki nini?
Yaani ni wengi sana.
Ulishe kumuona kuna yanki anakuja kukutaka katika mahusiano na ukawa na mawazo ya kumkubalia?
Hapana. Sijawahi.
Hata mbona sasa mtaani wanasema kwamba kuna yanki bwana ni kama vile anaumiliki huu mzigo.
Sio kweli. Hayo ni maneno tu ya mtaani.
Kuna yanki ambaye umemfungia ndani.
Ah, hapana. Sio kweli.
Okay, sawa. Witi, ningependa kufahamu wewe katika mambo ya kimahusiano. Katika mahusiano ulishafanikiwa kuingia katika mahusiano?
Yeah. Shafanikiwa.
Na katika rekodi zako za kimahusiano bado mpaka sasa hivi upo katika mahusiano?
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Hivi ni kitu gani ambacho unakipenda kwenye mahusiano? Kuna watu ambao wanapenda vitu vingi sana. Wewe unapenda kitu gani?
Napenda kudeka.
Kudeka?
Yeah.
Ile michezo ya chumbani vipi?
Hiyo ni kitu cha kawaida kwenye mahusiano.
Alafu nakusifia kwamba unajua kweli ukija katika lile mambo la 6 kwa 6.
Kawaida tu.
Wewe ni mtoto wa wapi kwanza? Unatokea mkoa gani?
Mimi natokea Tabora.
Tabora.
Yeah.
Tabora na mambo haya mbona kama ni mageni sana.
Ndio hivyo. Naambiwa mzigo mzito mtoto wa Kinyamwezi. Ah.
Mtoto wa Kinya?
Kinyamwezi.
Ina maana watoto wa Kitanga kwako wanakaa, si ndio?
Yeah, na wamiliki.
Unamiliki fresh, wanasema eti Tanga ndo mapenzi yalipozaliwa. Unakubaliana na msemo huo?
Kawaida tu. Enzi hizo sio sasa hivi.
Sasa hivi watoto wa Tabora,
Kawaida.
mkiingia chumbani, kitu cha kwanza kumfanyia mpenzi wako ni kipi? Unaona kabisa unampagawisha?
Mungu wangu.
Funguka.
Vingi.
Kitu gani? Mtu ibie siri, kwa sababu si wengine. Umeona kama mimi nina mpenzi, sio jua. Lakini sasa mpenzi wangu linapokuja swala la chumbani kumridhisha imekuwa kipengele sana. Nipe siri kidogo, ni kitu gani ambacho unafanya?
Swali lako gumu.
Kwa mfano watu wa Tanga wanakuambia kwamba kuna ile kumwandaa mwanamke, kwa mfano kama ni mtoto wa kiume kumwandaa, sio unaingia ndani mafuta mafuta nini mambo kibao. Nyie kwa upande wenu unafanya vitu gani kumpagawisha?
Sijui hata nikwambie.
Au unampandia mgongoni?
Hapana. Swali lako ni gumu. Ni gumu lakini jepesi kulijibu.
Wewe funguka jepesi. Hebu lijibu basi, huo wepesi ndo tunaotaka sisi.
Sijui hata nianze wapi.
Ehe, anza hapo. 1 2 3. Wenzetu. Ehe, twende.
Jamani.
Okay, sawa, ilishia kufikia uliingia katika mchezo ile dakika 90 mtu ulioingia naye alishindwa mapigo. Ilishia kutokea?
Haijawahi. Haijawahi kutokea.
Ina maana kumudu, si ndio?
Yeah.
Kauoneshi oneshi neema mbwembwe yako kumbe. Funguka usiogope. Oneshe mambwembwe yako.
Kwani usionyeshe jamani, na mtu upo na mpenzi wako.
Kuna mpenzi wako sio bwana?
Yeah, inapaswa umuoneshe ili uweze kumridhisha.
Kumpagawisha.
Yeah. Kuna vitu inabidi uvifanye kwa mpenzi wako ili aenjoy kuwa na wewe, ili afurahi kuwa na wewe. Hivyo yani.
Anytime.
Yeah.
Vitu kama
Muda wote hata akiwa kazini, akiwa wapi, yani anakuwaza tu wewe. Hivyo.
muda wote anakuwaza wewe. Hivi ilishatokea ukaa katika mahusiano na mtu lakini ule mtu akachepuka?
Yeah.
Unahisi ni kwa nini alichepuka?
Mimi sijui kwa nini. Maana wanaume ndo walivyo, hata umfanyie kitu gani hawezi kuridhika.
Sababu kubwa ambayo anasema wanaume wanachepuka ni kwa sababu ndani kuna mavitu hayabati. Inaonekana kuna mavitu ulikopo mpatie.
Sio kweli.
Unampa mavitu yote kweli?
Hata kama utampa kila kitu anachostahili, hawezi. Lazima atachepuka tu. Hivyo yani.
Lazima atachepuka tu. Inaonekana kuna vitu ulikopo umpi wewe.
Sio kweli.
Anakuchiti vipi sasa?
Anacheat kwa sababu mimi muda wote siwepo naye, muda mwingine anakuwa kazini, mimi nitajua anafanya nini? Siwezi kujua.
Huwezi kujua.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia ningependa kufahamu bwana, kwa sababu hii limekuwa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna wale wanawake ambao wakifanya mapenzi na watu wao wanarekodiana. Kwa upande wako wewe vipi? Ni kitu ambacho unakifagilia?
Hapana, sijawahi kufanya kitu kama hicho na hakiwezi kutokea.
Jawahi kweli?
Yeah, sijawahi.
Natudanganya.
Kweli.
Serious.
Sure.
Unajua kwa nini wanarekodiana?
Mimi sinajua kila mtu na starehe zake, labda anapenda, sasa sijui kila mtu ana maamuzi yake.
Kwa sababu kuna kila mtu na maamuzi yake.
Labda wanapenda kufanya hivyo.
Kwa hiyo labda akatokea boy akakwambia bwana, sisi tukitaka tufanye mambo yale pale lazima tushuti. Wewe vipi unamkataa? Na ni mtu ambaye unampenda.
Haya ni kitu ambacho hakiwezekani. Bora tuachane, ila siwezi kufanya huo ushenzi.
Ila mtu unampenda ujue.
Hata kama nakupenda siwezi.
Huwezi kabisa.
Yeah, siwezi.
Bwana, sauti yako ni moja kati ya sauti ambayo watu wengi mitaa hii wanasema kwamba ndio inawapagawisha watu wengi. Kuna ukweli kuhusiana na jambo hili hapa? Na hii sauti ni OG kweli?
Yeah, sauti ni ojika kanipa Mungu.
Kupa Mungu ma bless bless mingi mingi.
Yeah.
Sauti yako unamfananisha na nani katika hili industry?
Hapana.
Wema eh?
Haifanani na mtu yoyote, ni ya kwangu peke yangu.
Au kama Zuchu?
Hapana. Ni ya kwangu mwenyewe hiyo. Mungu ndo kanipatia.
Mungu ndo kakupatia.
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Okay, sawa, tumalize na hili hapa. Kwa inazungumzwa kwamba wadada wengi bwana Uswahilini, sio jua eh? Wadada wengi wa Uswahilini wanafagilia sana mambo ya mapenzi. Na katika mapenzi yenyewe ambao wanafagilia, wanapenda kutoka na mayanki, yani watu ambao wanajua kabisa huyu nimemzidi umri ndio mtu ambaye unampenda.
Na ukija ukimuuliza kwa nini, anakwambia yule mtoto bwana anakuofa vitu vingi, kwanza ile show ndani afu na vitu kibao. Ni kweli?
Ah, mi kwa kweli nasikia, ila kwangu mimi hapana.
Uje kufagilia hiyo ama yanki ama bishoa.
Hapana, sijawahi kitu kama hicho, hakiwezekani kwangu.
Ukweli?
Sure.
Kuhusiana na jambo hili hapa kuna ukweli kweli?
Nasikia vitu vipo na vinaonekana, ila mimi
Okay, sawa, kuna hizi moment nyingi ambazo zinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba vijana sasa hivi bwana kutongoza hawawezi. Ushakutana na watu kibao, umeniambia kwamba ni moja kati ya mtu ambaye unafukuziwa sana na washikaji kibao. Wanavyotongoza unahisi wanakosea wapi? Kwa sababu wanakutongoza sana.
Ah, sijakuelewa swali lako.
Yaani swaga zao kwenye utongozaji unahisi kabisa zimejitosheleza kumpagawisha mwanamke, au unahisi kabisa sasa hivi bwana utongozaji wao wa kizamani hawajui kabisa kumpagawisha mtoto wa kike?
Sijui nikwambieje.
Au swaga zote ulizokutana nazo uliona kabisa hizi mbona kama zinaniingia.
Hapana, sio kweli.
Sasa ndo tuambie basi swaga gani ambayo unaona kabisa na delay, kwa sababu sasa hivi wakwambia oh, nikinywa maji na kukuona kwenye grass.
Yeah. Sio kweli. Kwanza mimi mwanaume ambaye akinitongoza, nikikutana na mwanaume design kama hiyo ananiambia tu, "Ah, Witness, mimi nakupenda," au sijui nikilala sijui nakuona pembeni yangu, sijui nikinywa maji nakuona kwenye glasi. Yaani kwangu mimi ni vitu ambavyo havipo. Yaani bora hata usiniambie vitu kama hivyo. Yaani bora uniambie tu nakupenda basi. Ila ukiniambia hivyo nakuona kabisa ni muongo. Kwa sababu ni vitu vya uongo.
Okay, sawa. Diva the Boss, mtangazaji wa Safi FM, alisema kwamba ili kuolewa uje na mali ya milioni 500. Wewe mtu akikutaka sasa ukuweka ndani aje na kiasi gani cha pesa?
Milioni 100.
Milioni?
100.
Yaani aje nayo kabisa milioni 100 ndo anakupata.
Ndiyo, kwa sababu ninajikubali. Kama hana apite hivi.
Kama ana milioni?
Apite hivi, apite kulia.
E bana, mali ya kumchukua Witness ni milioni 100. Si unanielewa?
Yeah. Milioni 100 cash mezani.
Na pia awe na kazi ya maana, si ndio?
Yeah, so nitachukuaje mwanaume ambaye hana kazi? Ni mzigo.
Yupo yupo tu.
Ni mzigo, hizo ni shida.
Mwanaume ambaye eleweki.
Yeah, hapana, sitaki stress.
Taki?
Stress, sitaki niwaze na mwaza sijui mtu fulani. Sijui ajala, sina takiwa niwahi nyumbani sasa hivi nikampikie, nitoke kazini, niwahi sijui nifanye nimfulie. Ni mtu mzima ambaye anajielewa, naye anabidi ajiongeze.
Unataka mwanaume ambaye mfukoni pako fresh.
Anajituma, mwanaume ambaye anajielewa, ana kazi. Hata kama kipato chake ni kidogo, lakini awe na kazi.
Ila kazi awe nayo, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni milioni 100.
100. Yeah.
Milioni 100 ndo mtu aje nayo hapa.
Yeah, ndaje nao nyumbani kwetu kwa wazazi wangu.
Okay, sasa hebu wasanue watu ambao tulikopo tunafanya interview na wewe. Ni Miss nani?
Witness.
Una umri wa miaka 17 nasikia.
Hapana, sio kweli.
Ni miaka mingapi kumbe?
Na miaka 24.
24. Ah, bado mtoto kabisa. Kumbe miaka 24.
Ya mwezi wa 5 hapo ndo natimiza miaka 25 hivi. Kwenye tarehe 6.
Ah, mwezi wa 5 ndo alitimiza miaka 25.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi umesha wanaume kama 100 ushakutana nao kimwili, si ndio?
Ah, sio kweli.
Ni wanaume wangapi?
100? Hapana.
Ni wanaume wangapi kumbe?
Ah, watatu.
Watatu.
Yeah. Ndio, watatu.
Una maana wewe umefanya mapenzi mara tatu tu.
Sasa sina mwanaume unakuwa naye kwenye mahusiano, unaachana naye, unakuwa naye kwenye mahusiano hivyo, mwingine umuelewi, inabidi uachane naye. Hivyo unakuwa single zaidi na kutokea mtu mwingine unakuwa naye kwenye mahusiano, anzisha mahusiano mapya.
Kwa hiyo umefanya mapenzi mara ngapi?
Nimefanya mapenzi mara ngapi? Siwezi kusema mara ngapi. Hiyo itakuwa ni uongo.
Ila ni mara kibao. Ila ni mara kibao.
Mara nyingi. Sasa nakuwa na mpenzi wangu. Sasa nikiwa na mpenzi wangu nitampangia?
Ah, okay, poa.
Siwezi kumpangia anytime, ila tu tunakuwa na muda siku fulani.
Anytime tu. Okay, sawa.